Mama.
Wewe nani? Wewe nani? Wewe nani? Sikiliza wewe. Kama unataka kumuokoa mamako, kamata. Shika!
Nini sasa hilo?
Nisaidie mwanangu, nisaidie mwanangu.
Sasa mezaje bila maji?
Naua mamako. Sitaki maswali. Pesa.
Mwanangu, utaendelea kulia mpaka lini? Unakuwa kama mtoto. Binadamu wote pua zetu zimetizama chini. Hivyo kifo kwa binadamu ni wajibu wetu.
Inaniuma. Inaniuma sana mama. Inaniuma. Ah. Nimepoteza mke wangu kipenzi niliyempenda kutoka kwenye moyo wangu. Ah. Mama, acha nilie tu. Siwezi kuacha kulia. Mama, niache nilie, niache nilie mama. Mimi nitakuja kunyamaza pindi nitakapokufa mama yako.
Eh?
Unahitajika kutoa sadaka ya damu haraka sana.
Mkuu, mbona mimi nishatoa sadaka ya damu hivi karibuni?
Yule uliyemtoa sio damu yako. Unatakiwa kumtoa mtoto wako wa kumzaa mwenyewe, na hili sio ombi, ni amri. Tena jambo hili linatakiwa kufanyika haraka mara moja.
Nini mmekuja kwangu mchana huu bila ruksa wala taarifa yoyote?
Kuu, naomba utusamehe. Nilikuwa nimemleta Bikwege ili kuja kutoa sadaka. Kwege, mbona unakuja bila taarifa na kushtuana vipi?
Dula, wewe ni mwenzangu na mshirika mwenzangu. Kiukweli naomba unisaidie sana sana kwa hili. Si unajua nimeambiwa nitoe kafara? Na mimi na watoto hawa. Mtoto wa kwanza ndio ninamtegemea kwa kila kitu. Na mtoto wa pili ndio kipenzi changu wa moyo wangu. Nifanyeje?
Kwa hiyo mimi nikusaidie.
Ndio maana nikaja kwako.
Uliza Bikwege. Kwa wewe umeamua kuja kwangu, basi kuna kitu utakuwa umefikiria.
Kweli. Nimeamua kumtoa mke wa mwanangu.
Kwege, kwa nini awe mkweo na asiwe mwana?
Dula. Mtengera mtoto wangu. Na yule ni mtoto wangu, kwani kuna ubaya gani?
Kwa hiyo nikusaidieje?
Hakikisha Dula unafanikisha hili.
Wewe sio kuomba msaada kwangu, ili ni jukumu langu. Nitahakikisha na kusaidia kwa hali na mali.
Kweli? Asante sana. Haya bwana, kazi njema.
Mama shikamoo.
Marhaba mwanangu Faraji, saa asubuhi.
Salama salama.
Faraji, njoo mwanangu. Faraji mwanangu, nataka nikupe zawadi. Tena hiyo zawadi ni kubwa alafu ni nzuri.
Ni zawadi gani hiyo mama?
Mbona una pressure baba? Hiyo zawadi mtoaji ni mimi. Wewe subiri tu mwanangu kupatie hiyo zawadi.
Sawa. Jua mamangu hawezi kunipa zawadi mbaya.
Nataka nikupe zawadi ya asili. Kuna mtu mwingine yote akumpa zawadi isipokuwa ni wewe tu mwanangu nilokuona kipenzi changu.
Mama, bado unanifumba fumba, nashindwa kukuelewa. Tafadhali naomba niweke wazi ili nipate kukuelewa.
Zawadi nitakayokupa ni ya mkoba wa asili, ili wewe uwe kiongozi wetu wa familia, wa ukoo.
Mimi nijihusishe na mambo ya kishirikina?
Sio kishirikina mwanangu. Huo mkoba sio kishirikina, huo mkoba ni wa ukoo. Huko kwetu unaitwa Kinyamkela. Haya, uko wapi kama kishirikina?
Mama. Mama. Hapana.
Wewe. Hii ni amri kutoka kwangu. Utaki utauchukua, unataka utauchukua, na usipouchukua utapata tabu sana katika maisha yako.
Ndio.
Kama hivyo nilivyoambia.
Na taarifa hii natakiwa muipokee kwa makini sana. Kwa jinsi nilivyoangalia, nimeona tatizo kubwa lipo kwako wewe baba.
Mimi ndio maana tumekuja tupatie tiba, ila mke wangu ndo anasumbuliwa zaidi, na ndio maana kama unavyoona kila unapokuwa umekuja nyumbani, basi mtu wa kwanza kumpa tiba ni mke wangu.
Nilivyoangalia nimeona mama yako mzazi ndio mchawi. Kwa hiyo ndio chanzo kikubwa cha matatizo haya yote.
Nini?
Wewe nilichokisikia ndicho ulichomaanisha au wewe mama yangu mimi? Sasa mtu ambaye amenizaa, amenisomesha na kunilea kufikia hatua hii, mimi awe mchawi kweli?
Mume wangu, usubiri amalize.
Hebu acha kutetea hivi vitu vya kijinga bwana. Hata maliza nini? Labda ingetokea amekwambia mama yako wewe ndiyo mchawi, ungesema subiri, aendelee kumaliza familia. Amalize nini zaidi ya kutukana wewe? Mama yangu ninayempenda mimi, kipenzi changu. Mimi labda niseme wewe hujui namna gani mimi mama yangu ninavyompenda na kumthamini. Mama ndio kipenzi, nimefiwa na baba, nimebaki na mama. Leo tena unimalizie na mama yangu. Wewe ni kigombanishi wewe. Tena umepanga uharibu familia yangu. Alafu nilikuwa najiuliza hata kipindi cha nyuma. Eti anakuja mke wangu, oh, sija anazungusha mkono. Kumbe ulikuwa unaendelea kupandikiza uchawi na ushirikina kwenye familia yangu, si ndio? Yaani hii ndio maana naendelea kuamini kuwa waganga katika asilimia nyingi, wengi nyinyi ni waongo. Tena mimi nina mashaka wewe hata uganga wako utakuwa umeuokota sokoni. Yaani pale ambapo taka zote zinatupwa pale, za mikoani, za mitaani, zote zinatupwa pale. Wewe sio mtu mzuri bwana. Mama yangu mimi. Sasa nisikilize nikwambie kitu mwanangu. Kipindi cha nyuma kabla sikuwa mtengela, maana nilikuwa barobaro. Mimi ilikuwa kesi yangu ndogo kutembea na moyo wa mtu mfukoni, lakini kwa sasa wewe nitakupa kesi kawaida. Yaani nakufanyia kajitukio ambacho mpaka watu watanishangaa mimi katika huu mtaa au katika haya maeneo tunayoishi, ili asikukute, iwe mwanzo na mwisho kuja kuitibu familia yangu. Bana,
Sasa hajamaliza kuongea.
hivi unanielewa? Ataongea nini huyu? Atachoongea kitu gani atakachoongea huyu? Tena hii tiba ambayo unaiona wewe kwako ni sahihi, kamtibu mama yako mzazi. Wangu, hebu nikuulize swali dogo sana. Sasa hivi ni saa 2, yani nimekwenda barabarani kufuata mahitaji, nimerudi ndio tunakuja kufungulia mifugo. Vipi endapo nitasafiri, hii kazi kweli utaimudu mke wangu?
Mume wangu, jua kijacho.
Sio utajitahidi, sema utaweza, maana bei wangu naye hayuko nyuma. Hii inaonyesha ni jinsi gani bado una nguvu.
Kwa hiyo ulijua sina nguvu.
Baada ya hii moja kufungua kwa kumwakilisha kijacho wangu na wewe, hii kwa upendo kijacho wangu peke yake umfungulie juu.
Mpe fungua funguo.
Ni uvivu ndio kusumbuao.
Sawa.
Hapa pia tafungua wote.
Mwanangu, mamkwe, mimi leo mamako naondoka.
Bema. Mama, mbona bado mapema?
Maana nimekaa sana na huko shambani kwangu.
Kashaanza.
Mimi najua mama atakuwa amemmisi sana Faraji, maana ni kipenzi chake haswa.
Ndiyo.
Unajua kama kipenzi changu eh? Hebu nipe mjukuu wangu kwanza.
Nenda kwa bibi.
Mikiage. Ah. Bibi. Vipi Bikwege? Ah, Kwege unalia nini Kwege wewe? Kwege usilie Kwege. Mwa. Ah. Kwege uwe na nguvu kama mimi wako. Hey, ulisi kila kitu kwa Kwege. Oh. Basi, hebu mchukue kwanza, naona analia umnyonyeshe.
Basi mama, basi.
Mama, ila mimi mwanangu haitwi Kwege.
Eh?
Mwanangu anaitwa Hafsa.
Hafsa.
Ndiyo mama.
Kwa hiyo mimi hilo jina la Hafsa la huko kwenu, mimi namuita Kwege.
Unajua kilichotokea mama? Hilo jina la Hafsa ni jina la mama mkwe wangu mzaa Chema, naye ameomba nitakapokuwa tu nimefanikiwa kupata mtoto wa kike basi apewe jina la Hafsa. Na huyu ni wa kwanza, acha tumpe hilo la Hafsa. Ila atakayekuja ataitwa Kwege.
Basi mama, usikasirike.
Yaani mama, unaonekana kama ukupendezewa na hili swala.
Maana mmenibagua.
Au sikiliza, akiwa huku kwa mama mkwe wangu ataitwa Hafsa, na nikija naye nyumbani basi utamuita Kwege.
Hapo sasa umenifurahisha sasa. Hapo, kwa hiyo akija kwangu anaitwa Kwege, akija huku anaitwa Hafsa. Sawa. Ah, jamani, acha jamani kajitayarishe.
Kiukweli mama, mimi naweza kusema tunashukuru sana uwepo wako. Maana swala la kuja kumwekea mapokezi huyu rafiki yako pia limetufurahisha nasi.
Eti
Mimi nafikiri Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi kwenye safari. Pia mwambie Faraji, siku ya kuja lazima nimfanyie kitu amazing.
Eti Nitamfikishia ujumbe huo.
Bwana Mtengela, ndugu yangu, mimi nimekuita. Naomba unisikize kwa makini sana, kwa sababu kuna jambo ambalo nataka nikufikishie linahitaji kufikiri. Na utakapokuwa umeamua kufikiria, basi ufikiri kwa maana hizi tatu. Ufikiri nyuma kwa shukurani, na ufikirie mbele kwa matumaini. Hata ukiamua kufikiria juu, basi ufikirie kwa imani. Pia visima vya kale havifikiwi, bali vinaachwa kuwa history ili iwe kumbukumbu kwa vizazi vijavyo. Mtengela, waganga wapo na uchawi pia upo, ila tofauti iliyokuwepo ni moja tu. Waganga hawa wa sasa hivi ni waganga ambao mganga haagizi tembele, ambaye hata katika gari anaweza kukutibia, au ukiwa katika bodaboda anaweza kukutibia. Lakini waganga wa zamani, yale mazingira yao tu yenyewe yanakuwatosha kukuaminisha wewe kile anachokifanya na anachokwambia kwamba kina mashiko.
Bwana Msimbe, labda nikwambie kitu kimoja. Mwanzoni wakati unaanza kunifahamisha hizi taarifa zako, kiukweli ulinikera sana. Lakini ulivyofika katikati kwa maelezo yako, ukanipa katabasamu kazuri. Labda tu nikukumbusha kunukuu maneno yako. Umesema katika waganga 100 anapatikana huyo mmoja. Sasa unawezaje kuibeba ndoo ambayo ina maji lakini chini unataka pawe wazi? Unafikiri maji yatafika kaka?
Hujanielewa Mtengela. Mimi namzungumzia huyu katika hawa waganga 100, mimi namzungumzia huyu mganga mkweli. Sasa
Unaga hiyo kitu. Mimi tangu nimezaliwa mpaka nafikia umri huu nilikuwa nayasikia akizungumzwa, lakini kuna wakati najifunza najifunza mpaka sasa naamini. Mimi nafikiri niendelee kuamini kile ulichokinukuu wewe mwenyewe kwamba nikitazama juu nitazame kwa shukrani. Huyo ndiye pekee Mungu anayepaswa kuaminiwa, sio waganga. Labda Bwana Msimbe, kwa kuwa wewe sio muelewa ama hukuzunguka kuyaona, nikupe kisa kimoja. Mtaani kwetu tunaye ndugu yetu mmoja anaitwa Bwana Mbululo. Huyu Bwana Mbululo ni tajiri, sio tajiri kidogo kidogo, yaani ni tajiri mwenye pesa, nyumba na magari, japo kwamba katika mazingira yake mwenyewe anajiita kijana wa kulelewa.
Lakini huyu bwana tajiri kuna siku aliwahi kuniita akaniambia, bwana Mtengela, wewe ndugu yangu, tumefanya kazi miaka mingi, lakini ingawaje amenizidi umri, bado tulikuwa tunasaidiana mawazo. Aliniambia hivi, ikitokea umesikia mimi nimekufa, basi hakikisha unawakumbusha ndugu zangu kuwa natakiwa nifanyiwe mambo matatu. Yaani haya aliyatengeneza kama usia, lakini ndani yake ndiyo utaratibu wake. Jambo la kwanza, ikitokea nimekufa, mali zangu zote zibebwe ziletwe kwenye eneo la kaburi ambapo mimi ninapozikiwa. Kumbuka kuna majumba, kuna magari, kuna pesa na kuna manguo mazuri mazuri, sijui makabati. Nikamuuliza kaka, haya magari yataweza kufika, nyumba zinafikaje? Akaniambia kwa kuwa nyumba hazifiki, basi zipigwe picha, picha zile zije ziwekwe pembeni ambapo mimi ninapozikwa, yani zishiriki mazishi. Umenielewa? Lakini jambo la pili, yule bwana baada ya kufa, wale walinzi wanaomlinda wote wakashiriki mazishi. Yaani siku hiyo hakuna ulinzi, maana bosi kafa. Lakini la tatu na la mwisho, yule bwana akaomba ndugu na jamaa wanaomfahamu na kumpenda, maana kuna mtu anayekufahamu lakini hana mapenzi na wewe. Sasa wale wanaompenda wote, wakina si Rajabu Mwaila, sijui kina nani, wote washiriki mazishi. Kwenye upande huo kuna wanawake. Akaomba hao kwa kuwa wafiki makaburini, basi zipigwe picha na zizungushwe pale eneo ambalo yeye anazikwa, na zenyewe zishiriki mazishi. Labda nikuulize swali, unadhani nini kilikuweko ndani yake katika maneno hayo?
Mimi labda unijuze.
Najua ili uweze kulifahamu kaka. Yule bwana alikuwa na tafasiri ifuatayo. Kwa kuwa alikuwa anamiliki majumba, magari na mihela yake pia ilibebwa ikapelekwa eneo la makaburi, lakini yule bwana hivyo vitu havikuweza kumzuia yule bwana roho yake isitoke. Yaani umauti unakuja tu hata uwe na mali nyingi. Na wale walinzi wengine wana mibunduki, wengine sio wana mapanga, wana marungu mnawaita Wamasai, pia walishindwa kuzuia yule bwana asitolewe roho yake. Kwamba bwana Israeli huyu bosi wetu simtoe, haiwezekani. Yule bwana siku ikafika na akafa. Lakini yule bwana huyo huyo ana watu wanaompenda hapo ndani yake kaka, watu wanalia kindakindaki, lakini nao pia walishindwa kumzuia yule bwana roho isitoke. Hivi wewe leo unaniambia mambo ya mganga, mganga gani atakayeweza kuzuia mimi nisife? Kaka, mimi na mambo ya waganga, maana kisa hichi kimenipa mimi kuelewa. Huyu bwana Bruno tunayemzungumzia huyu, wako wawili. Kuna yule aliyekufa ambaye mwenye hiyo histori na kuna huyo ambaye kibentene bado muuza chai. Kaka, sijui umenielewa. Bila shaka huna mashaka. Basi iko hivi, kama huna mashaka, mimi nikiendelea kuangalia juu nitakuwa naendelea kushukuru, lakini nikiendelea kuangalia chini nitakuwa na kufuru.
Tegela. Tegela. Ndiyo shemeji.
Shemeji, mimi nimekuja na ujio wangu hapa kwako, nahitaji ushauri. Shemeji, unajua hii ni dunia, na kwenye hii dunia kila mtu ana mambo yake, ila kwa upande wangu mimi mambo yamekuwa magumu. Unajua mume wangu sasa hivi hataki kabisa niende kwa wataalamu. Yaani hili swala amekuwa akilikemea muda mrefu sana, ila mimi nina shida, nitafanyaje? Unakumbuka kipindi mimi na ujauzito niliumwa sana, na hata nilipojifungua pia niliumwa, lakini sasa hivi mume wangu kawa mkali kabisa, habari za wataalamu hataki tena kuzisikia. Lakini mimi nina shida, nitafanyaje shemeji?
Pole.
Asante.
Tena pole sana shemeji yangu. Ila kama ulivyosema, kwa hii ni dunia. Na katika dunia kila mtu ana jambo lake. Shemeji, Mtengela amekuoa. Pindi utakapokuwa wewe umekufa, familia yako tayari itakuwa imeshapungukiwa. Lakini yeye anaweza akaoa mwanamke mwingine. Sijui unanielewa vizuri.
Ni kweli shemeji.
Sasa ushauri wangu kwako, wewe nenda kwa huyo mtaalamu, usimuage. Nenda akakushughulikie mambo yako atakapokuwa amekaa sawa. Yeye hilo atakuwa alioni. Na utakapokuwa umepatwa na tatizo, matatizo yako atakapokuwa yanaendelea, yeye anaweza akakaa akapiga makofi tu. Wewe ndio unaumwa na wewe ndio unaujua uchungu wa kuumwa. Sawa shemeji yangu?
Shemeji, mimi nimekuelewa. Tena nimekuelewa vizuri tu, na ushauri wako nitafanyia kazi.
Sawa shemeji.
Asante.
Haya.
Shukrani.
Haya shemeji.
Kiukweli hali iko hivyo dada yangu. Naomba unisaidie. Nahitaji msaada wako kwa hali na mali.
Swala la kukusaidia wewe kwa sasa halipo. Yaani halipo kabisa. Msaada wako unahitaji mama mkwe wako, unamhitaji mume wako. Na mume wako hataki hata kusikia swala hili. Nitakusaidiaje?
Najua ni ngumu. Ili swala ndiyo mume wangu hataki kulisikia. Hawezi kushiriki katika hili, wala mama mkwe wangu hawezi kushiriki. Shida ni ya kwangu mimi. Nionee huruma mimi na mtoto wangu. Naomba nisaidie.
Na hicho ndicho kinaniumiza mimi. Nikimwangalia huyu mtoto, roho yangu inaniuma sana. Inanikumbusha magumu ambayo nimepitia mimi. Nikimwangalia huyu mtoto nakumbuka jinsi mimi nilivyopata shida. Labda nikupe stori yangu kiufupi. Mimi hivi unavyoniona, sina wazazi, sina ndugu aina yoyote. Niko peke yangu. Mama yangu alipata ujauzito akiwa shuleni, anasoma bweni. Baada ya kupata mimba akafukuzwa shule. Kwa uoga alishindwa kurudi nyumbani kwao, akajua anaweza akamzuru au akamuua. Mama yangu alitangatanga mitaani, akipata anakula, akikosa analala. Nikiwa mchanga mama yangu alienda kunitupa msituni. Ni bora hata nikaliwa na wanyama kuliko mamangu kutangatanga na mimi mitaani. Ndipo nikaanza kulelewa na mizimu. Ndugu zangu walikuwa wanyama. Hapo ndio mizimu ilipoanza kunijaza nguvu. Na ndio maana nina uwezo wa kuona jambo lolote lililokuwa mbele kuliko mtu yoyote wa kawaida anavyotegemea. Kwa hiyo shida niliyokuta mimi, sitaki mkute mtoto. Nitamsaidia huyu mtoto. Najua nitavyomsaidia huyu mtoto, atakuja kukusaidia wewe mama yake, na atamsaidia hata baba yake. Lakini nakuahidi, kwa kitendo anachokifanya mume wako, utanikumbuka hata nikiwa nimekufa.